Akiongea kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwa upande wa Simba, mchezaji John Bocco ambaye ni nahodha wa timu hiyo amesema amefurahishwa na mapokezi mazuri ambayo ameyapata kutoka mashabiki wa timu hiyo hapa Songea, hivyo ameahidi kufanya vizuri katika mchezo huu wa kesho. Wamejipanga kuhakikisha wanaingia fainali na kutetea kombe hilo la shirikisho.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, tumeweza kufika Songea salama. Pia niwashukuru mashabiki wetu wa Songea kuweza kutupa mapokezi mazuri. Tunawashukuru sana kwa hilo. Kuelekea mchezo wa kesho, tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo nzuri. Azam ni timu nzuri, tunaheshimu kwa hilo. Wana wachezaji wazuri, wana walimu wazuri. Kwa hiyo tunaamini upinzani kesho utakuwa ni mkubwa, lakini mwisho wa siku tumejipanga vizuri kuweza kucheza mchezo wa kesho, na tunaamini Mungu atatusaidia, tutaweza kupata matokeo mazuri kesho na kuweza kusonga mbele katika mashindano.
Kwa upande wake, Bahati Vivia ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Azam amesema watishiki na wingi wa mashabiki ambao Simba wanao, ila wao wamejipanga kuhakikisha kesho wanapata ushindi na kucheza fainali na kubeba ubingwa wa kombe hilo.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa hali tuliyosafiri nayo tangu juzi. Tumefika Songea, watoto wako vizuri, safari ilikuwa nzuri mpaka sasa watu wako vizuri na imani kwamba mchezo wa kesho utakuwa mzuri. Ukitazama hali ya afya ya wachezaji, kwa kweli tuko vizuri.